Kwa takriban saa 6. Hali ilikuwa hivi katika eneo la Mihango, mtaa wa Kayole hapa jijini Nairobi. Hapa wakazi walio na ghadhabu walifunga barabara hii mbadala, wakilalamikia kufungwa kwa barabara moja eneo hilo na jeshi kutoka katika kambi ya Embakasi kwa madai ya kuwa barabara hiyo ilikuwa imejengwa katika ardhi yao.
Tuwage tunajitolea hivyo. Kabla niendelee,
Wakiongozwa na mwakilishi wa wadi hiyo Peter Kados, wakazi hao walisema kuwa shughuli za kibiashara eneo hilo zilikuwa zimelemazwa vikali, huku msongamano mkubwa wa magari ukishuhudiwa kutokana na kufungwa kwa barabara hiyo.
Leo sisi kama wakaaji wa Mihango tunafungiwa barabara bila kukua hata kuambiwa kwamba tukuwa consulted. Tuliambiwa kwamba hii barabara mlikuwa mmepitisha mahali pabaya na tunataka tufanye hivi na hivi.
Waambie wananchi wamesema katakata hawatoki kwa barabara kamwe kama Mihango haijafunguliwa.
Okay, mimi nimechaguliwa hapa since 1997, naenda kumaliza 20 years, na hiyo barabara ilikuweko, iamukiwe leo na ichimbwe. What do you think we are feeling? Na hauna njia ingine ya kwenda, watoto hawaendi shule, exams zinaanzia Monday.
Hapo awali maafisa kutoka katika kitengo cha GSU walionekana hapo wakishika doria, lakini juhudi zao za kuzuia fujo hizo hazikufua dafu, na hivyo basi ikambidi afisa mkuu wa eneo hilo kuingilia kati ili kuwatuliza waandamanaji hao.
There is a procedure for it. We cannot go into the jeshi camp and tell them, please open this door, this road, or funika this shimo. We cannot do that. We have procedures for everything.
Hiyo barabara imekuweko, hiyo barabara iko hata kwa master plan. Hiyo barabara imekuwa contracted kwa contractor. The contractor is already on site.
No Kayole alone, no bypass. And we are going to do this until they listen to us, because this is the only way the government listens to people. We are going to do it again and again.
Kukosekana kwa mipango kabambe ya kutatua tatizo hilo na serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti kutasababisha maandamano pamoja na hasara zaidi kushuhudiwa katika mtaa huu wa Kayole. Swali sasa ni je, serikali iko tayari kutoa suluhu ya kudumu kama njia mojawapo ya kupambana na tatizo hili? Hassan Farah, Nipashe Wikendi.